Mimi ni mkuu wa mkoa wa 21. Huku nyuma wamepita wakuu wa mikoa wengine 20. Wamepita wakina, ukiwaona waambie Ditopile Mzuzuri, wakina Pius Msekwa, wakina Mama Anna Makinda. Wamepita hapa watu wengi mheshimiwa. Na waliacha nchi hii iko inapumua. Hatari nayoiona mimi hapa, na ndio maana nazungumza. Iko hatari hii Tabora ikakata roho mikononi mwangu. Iko. Ndio hatari naona. That is my biggest problem. Kabisa naogopa, yani naogopa. Nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, walitupa heshima kubwa kama serikali wakaja hapa. Tusipoangalia kama tunakwenda na trend hii tunakwenda nayo. Na mwenyekiti unafahamu kila siku leo nimekuja hapa kwa sababu nilijua waziri unakuja. Muulize mkuu wangu wa wilaya hapa na wakuu wangu wa wilaya. Kila siku na buti, kila siku na makoti na paa. Ndani yake wako watu wanataka kuzungusha sasa mbuzi na ng'ombe watembee ndani ya manispaa. Ndani ya manispaa. Sio kwamba nasema kwamba Sikonge hawana mazingira. Sikonge tutakwenda kule tuwaonyesha barabara za mifugo. Uyui hivyo hivyo. Na mimi nimependekeza kabisa mwenyekiti, nimekuambia na jana Eric tulikuwa wote. Uyui ya ndani kabisa tuanze kuzungumza habari ya kuhamisha huu mnada kutoka hapa kupeleka kwenu. Kwani kuna nini bwana? Mimi ni mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa Uyui ni ya kwangu, Urambo ni ya kwangu, manispaa ni ya kwangu. Kama unaogopa heshima mishkaki kwamba itahamia kule Uyui, shauri yako utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo tutakwenda kule. Kwa hiyo tutakwenda kukaa, tutazungumza katika vikao na mimi nitatembelea watu, tutazungumza. Kuna uchomaji wa moto na vitu vingine. Lakini the bottom line is tumbaku inashambulia sana eneo la nishati ya